Bado ni Feisal! Wefei toto, wefei wewe.
Feisal Salum Abdallah Feitoto, ikiwa soka ni mtu basi ni wewe. Mwandaaji na msimulizi wa makala haya, langu jina mimi ni Kefasi Kiakrobatiki. Kitu unachokuwa unakifanya kwa ubora mkubwa ama kinakusumbua sana, basi wengi hujipa majina ya hicho kitu. Yaani ni kawaida kumkuta mtu akisema mimi nina mwizi wangu, mwingine atakwambia huu ni ugonjwa wangu. Kama ilivyo kwa watu kujipa majina kwenye kitu wawezacho au kitu ambacho kimekuwa kikiwashinda mara kwa mara, basi kuna wachezaji ambao ndio maana halisi ya wanachofanya. Na kwa sasa Tanzania tunaye Feisal Salum Abdallah Feitoto. Feisal Salum Abdallah, wengi wakimuita Feitoto. Huyu amezaliwa mnamo tarehe 11 ya mwezi wa kwanza mwaka 1998 huko visiwani Zanzibar, pale kwenye marashi ya karafuu. Miongoni mwa wachezaji bora kwa sasa kwenye soka la Tanzania, basi jina la haraka ni Feisal Salum Abdallah, wengi tukimuita Feitoto, ambaye ni rafiki wa nyavu na adui wa walinzi na walinda milango. Feisal amewahi kupita Azam FC ya vijana kwa majaribio na akapita kwenye majaribio, lakini kwa wakati huo akajiona kuwa yeye hana cha kupoteza, ndipo akarejea kwao huko visiwani Zanzibar kwenye kikosi cha jeshi la kujenga uchumi, yani JKU. Mwaka 2016 mpaka 2018 Mwamba akajiunga na JKU ya huko visiwani Zanzibar, ndipo hapo marashi yakaanza kusukwa. Mpaka sasa marashi yanaendelea kuchora ramani na mchoro unaendelea kumwaga wino. Mwaka 2018 ndugu yetu Festo Sanga aliyemtambulisha kijana pale kwa walimalizeti wa Singida United, lakini ghafla bin vib akaibukia kwa wananchi Young Africa. Kijana huyu mpenda kuvaa jezi namba 6 mgongoni. Hii imekuwa ni utambulisho wake na ikoni yake kila aendapo anavaa jezi namba 6, kuanzia timu ya taifa mpaka kwenye ngazi za vilabu. Wananchi wakampa jina la Feitoto, maana umri mdogo ila uwezo mkubwa, Ereli Wandakidi. Awali alikuwa anatumika kiungo wa ulinzi au kiungo wa kati, yani namba 6 au namba 8. Kipindi hiki Feisali na Kadi walikuwa ni damu na mwili, ila baada ya Mohamed Nasreddine Nabi kuwasili pale kwa wananchi Yanga, akampandisha kijana kucheza juu, yani namba 10. Basi mechi ya kwanza dhidi ya Ruvu Shooting akatia chuma mbili. Kutoka kuwa rafiki wa Kadi kiwanjani mpaka kuwa rafiki wa nyavu, kwani kijana anapiga sana mashuti. Ni kawaida kupiga shuti la daa kwenda Mwanza, maana marashi yanatoa nguvu sana. Mwaka 2022 kuelekea 2023 kijana akataka kutoka kwa wananchi Yanga, miongoni mwa nyakati ambazo alitakiwa kuwa makini sana, maana zilikuwa ni nyakati ngumu, ila daima nyakati ngumu hazidumu, zipo kuwatengeneza watu imara. Kwa sasa Feisal Salum Abdallah Feitoto yupo pale mitaa ya wanarambaramba Azam FC. Mpaka sasa ameendelea kufanya vyema, kwani kwa msimu jana alifunga mabao 19 kwenye ligi kuu soka ya Tanzania bara. Msimu huu wa 2024 2025 mpaka sasa amehusika kwenye mabao 13. Simply he is a phenomena. Kwenye timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars, ni miongoni mwa nyota wa kutegemewa sana, kwani amekuwa na kiwango bora sofa. Mwaka jana 2024 aliwatungua vijana wengine pale pale kwao. Huyu Feisali akiwepo kiwanjani ni mithili ya bamia kwenye mboga ya maboga. Ameshiriki AFCON mwaka 2019, AFCON 2023, AFCON 2025 na inshallah anaweza kuwepo kwenye AFCON 2027. Tuendelee kumwombea heri sana kijana huyu mwenye uwezo wa boli. Feisal Salum Abdallah ni mzuri wa kukaa na mpira, yani ball carrier, lakini pia kushika eneo kubwa, kukaba, wataalamu wakiita marking, kupiga pasi fupi na pasi ndefu, na sasa Anafunga hata akiwa benchi. Wow, he is a genius. Feisal yupo kwenye kiwango bora kwa sasa, kila timu inatamani kuwa naye. Nakumbuka mwaka 2019 Emmanuel Amunike aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania amewahi kusema Feisal hata FC Barcelona anacheza. Kwa sasa nimeamini na tena nasadiki kabisa. Michuano ya Mapinduzi mwaka 2025 imetamatika tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 pale Gombani Pemba visiwani Zanzibar. Kijana ameonyesha uwezo mkubwa na kutoa tuzo ya mchezaji bora wa fainali na tuzo ya mchezaji bora wa michuano hiyo. Ikiwa soka ni mtu ama ni binadamu, basi kwa sasa ni Feisal Salum Abdallah Feitoto. Isipokuwa majeraha na ishu zingine, basi kijana ana miaka mingi sana ya kuendelea kuwalevya walevi wa mchezo pendwa wa soka, wengine tukiita Ojogo Bonito. Kipaji mwilini, akili kichwani, nidhamu kila sehemu. Kazini kwake ni uwanjani na kazi yake ni kuongeza